Kamisa wa sensa ya watu na makazi ambaye ni spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anna Makinda, leo amefanya ukaguzi kwa wataalamu mbalimbali wanaofanya uchambuzi wa takwimu za anwani za makazi ili kukamilisha takwimu hizo katika muda uliopangwa na serikali. Akizungumza na wataalamu wao kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi, Makinda amesema kwamba lengo la serikali ni kurahisisha upatikanaji wa huduma pamoja na sera bora za kuendeleza mipango miji na kudhibiti ujenzi holela na sio kwa ajili ya kuchajiwa kodi kama ambavyo baadhi ya wananchi wanadhani ilivyo. Katika taarifa hiyo ya majengo itatoa tathmini na idadi ya majengo pamoja na wamiliki wake, ikiwa ni mara ya kwanza kwa sensa hiyo ya majengo kufanyika hapa nchini.
Wakati tunafanya advocacy huko kila mahali, maana watu wakatuambia tu hawa wanafanya sensa ya majengo kwa sababu ya kodi. Ikaonekana hiyo ndio capital letter kwa sababu ya kodi, na wengine kule Dodoma wakagoma hata nani, wakaambia sisi hatushiriki, nyinyi mnataka kuja kuchaji kodi. Kesi haikuwa hiyo. Sisi wengine tulikuwa tunaangalia kama hivi taifa letu hivi tunaongezeka jamani, 3.2% ongezeko letu, na hii ni wastani. Kuna wengine wanakwenda 7 point, wengine 6 6, wako wengi na wenyewe. Halafu inafika mwaka 2020, 2032, 20, no, 20, tutakuwa 1 million 50, 152 million people. Ardhi ni hii, ardhi ni hii, lakini sisi wenyewe tunazidi. Halafu tulivyokuwa huru, hakuna nchi huru kama Tanzania. Fikira zetu kwamba baada ya sensa hii Wizara ya Ardhi na serikali itakuja na sera katika, ndio maana tulihesabu nyumba zingine magorofa ama marefu, mengine nyumba za kawaida, nyingine hivi. Kwa dhani hapa ndipo wakati wa kusema jamani, lazima sera ya nyumba tunajenga hivi holela tunavyojenga, tutafika mahali tuna nyumba kuliko mahali pa kulima. Tunafanyaje? Na nchi mnajidai kubwa kubwa, sio kubwa hii, maana iongezeke. Tukaja mahali tukafikiria, kwa mujibu wa sensa hii tukimaliza, kuna miji iliyoharibiwa toka zamani kabisa, ni nani tu, ni shanty town fulani, lakini kuna miji inayokuja mingi sana, mingi, na tena na wenyewe unaamka, hii isingeachwa kupima, inatakiwa hiyo ipimwe. Achaneni na ile miji iliyochafuka tayari, mtarudi baadaye kama ikibidi, lakini zuieni hii miji mipya inayozaliwa iwe imepangwa. Yaani hiyo ni condition kabisa. Tulifikiri hayo ndio yatakuwa yanatokea sasa baada ya hii, kwamba sasa miji mipya inayokuja isiingie ugonjwa ule miji ambayo tumeharibu. Baadaye mkipata muda mnaweza kusahisha vingine, lakini mkisema mnasahisha huku huku anaendelea kuchafua, tunatumia hela nyingi sana kwa kufanya kulipa nini ile inaitwa compensation, millions of money, mpaka unashangaa kama unatoa billions of money compensation, hiyo project unajenga kwa bilioni nyingine ipi sasa? Lakini ilikuwa ni mambo hayo hayo, unaacha kabisa, unaona watu anajenga sipo, anaendelea kujenga, alafu mnasubiri kesho mwambie hapa sio, ubomolewe tena. Tulifikiri baada ya sensa hii tutaendelea na miji mipya iliyopangwa, tutakuwa na miji ambayo haikupangwa toka zamani, ishachafuliwa. Lakini Mungu akipenda, mtakapokuwa swala la kupanga miji imeeleweka, basi labda mtarudi kupanga panga huko. Hakuna sewage systems katika miji ya zamani, lakini miji mipya tupange. Kwa hiyo ilikuwa fikra hizo kwamba katika miji kadhaa sera iwepo, watu wasiendelee kujenga majengo yale ya madogo madogo haya yanachukua maeneo yote. Lakini tulifikiria pia miji mipya inayojengwa sasa ifikie hadi ipimwe, ipangwe. Tulifikiri hii sensa itafanya hivyo, na tukiangalia kabisa sio miaka 10 inayokuja, uangalie 100 years to come, Tanzania inakuwaje? Tanzania inakuwaje? Kwa sababu ukitaka kuona tulivyokuwa ovyo, pita pale usiku Dar es Salaam, na pita usiku uone taa zinavyowaka ovyo ovyo, hata barabara huzioni usiku ule ndio unaona. Nashukuru Mungu sensa nimepita, nilikuwa nachanganyikiwa nikipita pale nafunga na macho. Hawa vijana kweli wataweza kuhesabu watu katika utitiri huu? Maana mimi nilienda sensa ya majaribio pale Chakula Bora. Wamenipokea na ngoma kama kawaida, nini nini nini. Sasa wanachezea kwenye mitaro, Mungu mzee. Gari yetu tumeacha kama kule kwa nani, kule mbali, ili tutembee tunapita wapi?
Wananisomea habari na tunataka barabara ya lami. Hawa nao hii barabara inapita wapi? Katika kuwa na sensa majengo, na lengo la sensa ni kusaidia serikali kufanya sera, kufanya mabadiliko, kutunga sheria zinazotakiwa na sisi kujipanga vizuri. Kwa hiyo mpaka hivi mnakusanya nyinyi, ilikuwa sio rahisi.
Naitwa Edward Mpanda, ni afisa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Sasa zoezi hili ambalo tunaendelea nalo hapa mjini Babati kwamba sasa katika dodoso la majengo tumeamua sasa kuandika taarifa ya kitaifa, kwamba taarifa ya kitaifa, mnafahamu zoezi la sensa ni suala la muungano, kwa tutakuwa na taarifa ya kitaifa ya Tanzania kwa ujumla, kwamba tuna majengo mangapi, majengo hayo yana matumizi gani, majengo hayo yanamilikiwa na nani. Na mwaka huu tuna dodoso kabisa la kuulizia mpaka masuala ya jinsi, mnafahamu mke, mme na muunganiko wao watu, tutakuwa na hizo takwimu. Lakini tutakuwa na taarifa hii ya kitaifa tukiwa na Tanzania, lakini vile vile tutaangalia viashiria hivyo hivyo kwa Tanzania bara ikoje, lakini vile tutaangalia kwa Tanzania visiwani. Kwa hiyo taarifa ya kwanza tunayoiandaa hapa ni taarifa ya majengo katika viashiria vile vyote ambavyo kulikuwa kuna jumla ya maswali 27. Sasa cha muhimu ambacho wananchi wengi na wadau wengi wanafahamu kwamba zoezi hili limegawanyika katika maeneo ya kitaalamu mbalimbali. Tunaanza taifa, tutakuja mkoa, baada ya mkoa tutakuja wilaya, wilaya halmashauri, halmashauri, lakini tutashuka tena kwenye ngazi ya wilaya, wilaya tutakwenda kwenye ngazi ya kata kwa upande wa Tanzania bara, lakini tutakuwa na sheria kwa upande wa Tanzania visiwani, lakini vile vile tutakwenda chini chini mpaka hatua ya vitongoji na maeneo ya kuhesabia watu ambao wanaita enumeration area. Kwa hiyo katika hii hatua ya kwanza, kama unavyofahamu, dodoso letu lilitaka lifahamu kwanza tuna nyumba ngapi. Sote tunafahamu kwamba tumekuwa na sensa hii karibia sasa tangu tulipopata uhuru hatukuwahi kuwa na sensa ya majengo. Kwa hiyo iliyofanyika mwaka 2022 ndio sensa ya kwanza kabisa ya majengo. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea maombi mengi sana, wadau wengi wanataka kufahamu hii sensa ya majengo inakuja na kitu gani. Labda kwa ufupi tu ni kwamba kikubwa tutakachokuwa nacho kwamba sensa hii itatutolea taarifa tuna idadi ngapi ya majengo. Housing, I mean building stock. Ni jambo la muhimu sana kitaifa kufahamu idadi ya watu waliokuwa nao wanakuwa wanahudumiwa ama wanapatikana katika majengo yapi. Lakini vile vile katika sehemu nyingine muhimu tutafahamu majengo haya yapo ya aina ngapi. Sote tunajua tuna magorofa, tuna nyumba za chini, tuna nyumba zilizoungana, lakini kwa sensa hii tutafahamu taarifa magorofa tuliyokuwa nayo ni mangapi kwa kila mkoa, ni mangapi kwa nchi ya ujumla. Lakini vile vile tutakuwa tunafahamu nyumba hizi ambazo sio za magorofa ziko ngapi. Lakini tumekusanya vile vile taarifa za majengo ambayo yako katika hatua za tunasema construction, under construction, kwamba ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Hiyo nayo takwimu tumeichukua kwa minajili kwamba hii misingi, haya mapagale ndio baadaye tunategemea nayo zitakuja kuwa nyumba kamili, hizi zitakuja kuwa ni gorofa ama nyumba ya chini. Kwa nazo tumezichukua, taarifa yake vile vile ipo. Lakini lingine la muhimu ambalo naona limeanza kuvuta hisia za watu ni kuhusu umiliki wa ardhi. Watu wengi wanatamani kufahamu sasa hivi na hii empowerment ya kina mama, wanataka wajue kwamba kwa idadi ya Watanzania tuliokuwa nao leo hii, tukizungumza wanawake wanamiliki kiasi gani cha hizi nyumba. Kina baba wanamiliki kiasi gani cha hizi nyumba? Je, kuna mchanganyiko kati ya baba na mama au kati ya kina baba pekee au kina mama pekee yake? Napenda tu kuwataarifu kwamba kwa zoezi la sensa ya majengo mwaka huu hizo taarifa tutakuwa nazo na suni zitatoka kwa mujibu wa taratibu ambazo Ofisi ya Taifa ya Takwimu imejiwekea. Sisi hili zoezi tunalifanya hapa kwa muda wa wiki mbili, ambao tukishakamilisha taratibu zile za utangazaji wa taarifa hizo zitafuata mkondo ambao unakubalika. Ila taarifa hizo zipo, tutafahamu position ya kina mama. Sasa hivi hamasa ni kubwa sana, mama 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 ni kila kitu. Kwa tunatarajia tutapata position ya kujua mwanamama wa hii nchi anamiliki kipande cha ardhi, anamiliki nyumba kwa asilimia ngapi. Hiyo ni takwimu muhimu sana. Lakini nitoe rai tu kwamba taarifa hizi za mwanzo kabisa zitatoka katika kazi ya kitaifa ambayo tutakuwa tuna mlolongo wa mikoa, mkoa upi ambao unaongoza kwa majengo, mkoa mpya ambao hauna majengo, lakini tutashuka chini mpaka hiyo ngazi niliyozungumzia kwamba je, kwa umiliki wa ardhi kina mama, mkoa gani ambao kina mama wako juu, kina mama wapi wako chini.
Then baadaye tutakwenda na hizo taarifa zetu kwa mlolongo ule mpaka hatua ya chini kabisa ya tunasema administrative areas, ambao sisi kwa huku tunasema ni kitongoji, lakini wenzetu kule Zanzibar wao wana shehia ama eneo la kuhesabia watu, enumeration areas.
Naitwa Mariam Kitembe na ni mtakwimu mkuu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hii sensa ya majengo ni sensa ya kwanza kufanyika katika nchi yetu. Tunafanya sensa ya watu na makazi, lakini kwa mwaka 2022 tukaona kwamba kuna umuhimu wa kufanya sensa ya majengo. Kwa hiyo sensa hii ilifanyika baada ya kukamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Takwimu zozote, takwimu zina kazi nyingi sana. Ikiwa ni pamoja na kupanga mipango ya maendeleo na ukusanyaji wa taarifa za majengo ilikuwa sio kwa ajili ya kutoza kodi, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza kupata zile taarifa kwa ajili sasa ya kuweza kufanya makadirio kwamba kwa mwaka tunaweza tukakusanya kodi ya majengo kiasi gani, ni kwa ajili ya makadirio. Kwa sababu hata hivyo watoaji wa taarifa walikuwa hawatoi taarifa sahihi. Kodi ya majengo inatokana na tathmini ya majengo na sio taarifa ambazo mtu anatoa mwenyewe, kwa sababu thamani ya majengo mtu anayetoa ile taarifa hawezi kujua. Unaweza ukakuta ghorofa mtu kasema kwamba thamani yake ni 100,000. Sasa serikali haiwezi katumia zile takwimu kukusanya kodi wakati tayari taarifa zilizotolewa zinakuwa sio sahihi. Kwa hiyo serikali tu itapata zile taarifa, na pia ni kwa ajili ya kuweza kutathmini kama kwa majengo haya ya ghorofa haya na yasiyo ya ghorofa haya tunaweza tukakusanya kodi kiasi gani, lakini ilikuwa sio kwa ajili ya kutoza kodi.
Jina naitwa Maxon Loden Nzogela, ni mhadhiri msaidizi katika sekta ya miliki kuu pale Chuo Kikuu Ardhi. Sisi kama Chuo Kikuu Ardhi tumekuwa ni chuo ambacho tunatoa ushauri wa kitaalamu katika sekta ya majenzi na majengo pamoja na usimamizi na utawala wa miliki kuu. Kwenye kazi hii ya uandishi wa ripoti hii ya sensa ya majengo, sisi tupo kama wataalamu ambao tunaingiza weledi wa kitaaluma zaidi wa kwenye sekta husika kwenye ripoti hii. Kwa hiyo tunapoendelea kuchambua hizi data na kuziandika, tunatoa mwelekeo wa kitaalamu ambao unasaidia kutoa ripoti ambayo itaweza kueleweka ikibeba ile dhamira nzima ya kitaalamu na taaluma ya miliki kuu. Hivyo itawafaa watumiaji wa kwenye sekta ya ujenzi, majengo, utawala, usimamizi wa miliki kuu, mipango miji pamoja na usimamizi wa mazingira.